Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa sahabati alkiram radiyallahu ta'ala anhum. Tayari tumeshaingia katika msikiti wa Quba leo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2026. Hivi sasa ninasogea nakuja katika eneo ambalo inasemekana ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Quba alikwenda kupiga magoti katika hili eneo hapa. Mara ya kwanza alikuja akapiga magoti na ukajengwa msikiti. Mara ya kwanza msikiti huu ulikuwa hapa. Mara ya kwanza msikiti ulikuwa hapa na lakini sasa kila unavyopanuliwa umepanuliwa, lakini hapa ndipo ambapo ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallama alipopiga magoti akawa ameshuka yeye na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Na kwa sasa hivi ile ndio mimbar ya khutba ya msikiti wa Quba kwa sasa hivi, na pale ndio mihrabu ya kusalishia imamu. Kwa hiyo angalia Waislamu walivyokuwa wengi, wamekuja kwa ajili ya kufanya ziara na kuja kupata rakaa mbili katika msikiti wa Quba. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man tawaddaa fi baiti, atakayetawadha nyumbani kwake, thumma ata Quba, kisha akaja akasali Quba, fasalla fihi rak'atain, akasali rakaa mbili, taadilu umra, ni sawa sana kufanya ibada ya umra. Kwa hiyo Waislamu wenzangu, na kuhamasisheni na kubembelezeni popote pale mlipo, tujitahidi kutoa kipaumbele. Maisha ya dunia hayaishi, kazi za biashara, kazi za kiofisi haziishi. Tuchukue muda wetu, likizo zetu, pale ambapo tutakapokuwa na nafasi, pia vile vile tuwalete watoto wetu. Angalia watoto kama hawa wanakuja, mzazi anamleta mtoto kama huyu kuja kufanya ibada, ni jambo zuri sana Waislamu wenzangu. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ngamia wake alipopiga magoti na mara